Naam, mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Wamarekani wanakaribia kumchagua rais wao ajaye. Uchaguzi huo unafuatiliwa karibu kote ulimwenguni, kwani sera za nje za Marekani huathiri sehemu mbalimbali za dunia. Joe Biden na Donald Trump walikuwa na mjadala wa kwanza siku ya Alhamisi kuelekea uchaguzi wa mwezi Novemba mwaka huu. Wakati hekaheka za uchaguzi huo wa Marekani zikiendelea, Urusi itafuatilia uchaguzi huu kwa ukaribu. Waandishi wa habari na wachambuzi wa siasa za ulimwengu wanaeleza matarajio na sera za nje za Marekani panapohusika uchaguzi huu na wagombea wake. Steve Rosenberg kutoka shirika la utangazaji la Uingereza BBC, mhariri wa Urusi, anaandika hivi: FIKIRIA WEWE NI VLADIMIR PUTIN. Je, ungependelea nani katika ikulu ya White House? Mtu aliyekuita muuaji na kuahidi kusimama na Ukraine? Huyo ni Joe Biden. Au mgombea ambaye amekosoa usaidizi wa kijeshi wa Marekani kwa Kiev na kusema atahimiza Urusi kufanya chochote kile inachotaka kwa nchi yeyote mwanachama wa NATO ambayo haitimizi makubaliano ya malipo ya ulinzi? Huyo ni Donald Trump. Rais wa Urusi Vladimir Putin amenukuliwa akisema anapendelea Joe Biden aendelee na kazi yake kwa sababu anatabirika. Ikulu ya Urusi Kremlin ilitamaushwa na muhula wa kwanza wa urais wa Donald Trump. Mnamo mwaka wa 2016, ofisa mmoja wa Urusi alikiri kwangu kusherehekea ushindi wa Trump kwa sigara na chupa ya champagne. Urusi ilitarajia kuboresha uhusiano kati ya Urusi na Marekani, jambo ambalo halikutokea. Yeyote atakayeshinda kinyang'anyiro cha kuwania ikulu ya Marekani, Urusi itakuwa ikifuatilia kwa karibu dalili za kukosekana utulivu wa kisiasa baada ya uchaguzi na mgawanyiko ili kutafuta njia za kufaidika. Ama kuhusiana na mzozo kati ya Taiwan na China, Laura Bicker, mwandishi wa masuala ya China, anasema tofauti kubwa kati yao ni juu ya Taiwan. Wagombea wote wawili watakuwa wakali kwa Beijing na wana sera sawa za kiuchumi za kukabiliana na ushawishi wa China, ikiwa ni pamoja na kuongeza ushuru kwa bidhaa za bei nafuu za China. Tofauti kubwa kati ya watu hawa wawili ni juu ya Taiwan. Biden amesisitiza ahadi ya kukitetea kisiwa hicho kinachojitawala ikiwa Rais Xi wa China atataka kutimiza ahadi yake ya kuiunganisha kwa nguvu Taiwan na China bara. Lakini Trump ameishutumu Taiwan kwa kuhujumu biashara za Marekani na amepinga mswada wa Marekani wa kutuma msaada Taiwan. Hilo lilifanya wengi watilie shaka ikiwa atakuwa tayari kuisaidia Taipei pale itakapohitajika. Wakati Marekani inapiga kura, hakuna uwezekano wa China kuwa na mgombea kipenzi katika kinyang'anyiro hicho. Kwa maoni ya Beijing, Trump asiyetabirika anaweza kudhoofisha na kuwagawanya washirika wa Marekani katika eneo hilo, lakini pia anaweza kuanzisha vita vingine vya kibiashara. Hawatatamani pia miaka mingine minne ya Biden. Wanaamini muungano wa washirika wake katika eneo hilo unaweza kuunda vita vipya baridi. Kwa upande mwingine, nchi ya Ukraine ni kama mtazamaji katika uchaguzi huu wa Marekani, anaandika Gordon Corera, mwandishi wa usalama nchini Ukraine. Hakuna nchi ya kigeni ambayo uchaguzi wa Marekani ni muhimu zaidi kuliko Ukraine. Kila mtu anajua msaada wa Marekani wa fedha na silaha umekuwa muhimu katika vita vya Ukraine. Kuna wasiwasi mkubwa wakati huu miji ikishambuliwa na mabomu ya Urusi na vikosi vya Ukraine vikipambana kuzuia Urusi kusonga mbele. Wanafahamu sana kile kinachosemwa kuhusu Ukraine wakati wa kampeni. Kwa Donald Trump, wachambuzi wa Ukraine wanajua amezungumzia kuhusu kumaliza vita na kauli zake za kukata misaada. Wengine wanahofia anaweza kuilazimisha Ukraine kuingia katika makubaliano ambayo haiyapendi. Wataalamu wanasema kitu muhimu kwa mwanasiasa ni kile anachofanya akiwa madarakani, si kile anachosema wakati wa kampeni au kwenye mjadala. Na Ukraine inaelewa kuwa hata ushindi wa Joe Biden hautazuia changamoto, ikizingatia kuwa ilichukua muda mrefu msaada wa mwisho kuidhinishwa na bunge la Congress.
Kwa hivyo, hatari kwa Ukraine ni kubwa, lakini inabaki kuwa mtazamaji tu. Na Marekani kutotabirika ni jambo ambalo wa Ukraine wamejifunza kuishi nalo kwa muda mrefu sasa. Huko Mashariki ya Kati, Waisraeli wengi wanamuunga mkono Donald Trump, anaandika Yolande Knell, mwandishi wa Mashariki ya Kati. Rais Biden anaiunga mkono Israel baada ya mashambulizi ya kushitukiza ya tarehe 7 Oktoba mwaka jana, na ameendelea kuipatia nchi hiyo silaha hata kama amekuwa mkosoaji wa vita na idadi kubwa ya raia wa Palestine wanaouawa. Kwa ujumla, kura za maoni zinaonyesha sehemu kubwa ya Waisraeli wanafikiria Trump angekuwa bora kwa Israeli kuliko Biden. Wengi hawakubaliani na jinsi Biden alivyoshughulikia vita, na Wapalestini wengi wanamuona kuwa anapuuza wanayopitia. Waisraeli wanakumbuka vyema jinsi Trump alivyoitambua rasmi Jerusalem kama mji mkuu wao na kuweka mikataba mipya ya uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi yao na mataifa ya Kiarabu. Anaunga mkono vita vya Gaza, lakini pia ameitaka Israel kumaliza vita akisema vinaharibu taswira ya Israeli. Wapalestini wana matumaini madogo katika muhula wa pili wa Biden, lakini Trump anaweza kuwa ni mbaya zaidi. Rais huyo wa zamani ameahidi iwapo atachaguliwa, atasitisha misaada yote ya Marekani kwa Wapalestine. Kwa muda mrefu, Rais Biden anaendelea kuunga mkono suluhu ya mataifa mawili ingawa hajatoa mpango madhubuti wa kufanikisha jambo hilo. Trump ametilia shaka uwezekano wa kuwepo kwa taifa huru la Palestine. Kuna ukweli kwamba Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu angependa kumwona Trump akirejea madarakani, lakini rais huyo wa zamani anasemekana kumchukia Netanyahu kwa kutambua ushindi wa Biden wa mnamo mwaka wa 2020. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Like na subscribe pia ili uwe wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.